A person who has not been convicted of an offense is entitled to bail.
Kuachiliwa kwake Jowie hapo jana ilikuwa afueni baada ya kufungwa kwa miezi 18, lakini kizuizi kikuu kwa uhuru wake kikisalia kuwa ukosefu wa pesa kulipa dhamana aliyowekewa ya shilingi milioni 2.
I want to thank God.
Dadake Jowie ambaye kwa sababu ya usalama wake tumeamua kumbana, akijitokeza hii leo kuwaomba Wakenya kusaidia familia yake kupata fedha hizo.
Now we are just looking to raise the fee that has been requested by the court to have him out from committee. So we're just pleading with the fellow Kenyans as a family and also his friends to just come together and see what we can raise. And this money will be used appropriately. If you want questions about how we've used them, we can share receipts and stuff. And even the statement of this account, how money has come in and how it has gone out. Yeah, we're just asking for help to have Jowie out.
Kati ya shilingi milioni 2, familia ikisema wamepata kiasi tu ya pesa hizo kutoka kwa marafiki.
So far, we have like 80,000. Yes, yes. Those are contributions we've gotten from the few friends that are still contributing.
Dadake akisema Jowie alipelekwa katika gereza la Kamiti hapo jana baada ya kukosa kulipa pesa hizo.
We have faith that this money will be raised.
Dadake akiongeza kuwa familia yake inanuia kumfanyia ushauri nasaha punde tu atakapoachiliwa na gereza la Kamiti.
We just want him first when he comes out, maybe he goes for counseling, because we don't know, you wouldn't know what someone has been going through behind bars.
Lenox Sengre, Runinga K24, Weekendi.